Mrembo wetu karudi, mrembo wetu karudi, Miss World, Miss Tanzania Halima Kopwe katua na chopa katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, na watu kadhaa wamejitokeza kumpokea siku ya leo, ikiwemo Baraza la Sanaa la Taifa. Tumemwona Rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi na Maonyesho, tumeona watu wa Baraza la Maendeleo ya Taifa na wengine na waandishi wa habari. Kuna mambo mengi ambayo Halima pengine ameyafanya katika shindano hilo, lakini swala kubwa ambalo Halima amezungumza ni kuhusiana na project ya Damu Yangu Kizazi Changu ambayo imeingia top 10 katika nafasi ya 112 ya Miss World, na project hii amesema imempa matokeo ambayo ni mazuri. Pengine kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kumsikiliza Halima. Hebu tumpe muda, tumpe muda, lakini tunazidi kumwombea na kumshukuru zaidi na zaidi kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi za wenzetu huko. Karibu sana, karibu sana mrembo wetu, karibu sana. Sisi tuna kauli yetu tunasema kazi iendelee, au sio? Karibu sana. Mimi naitwa Mr. Come TZ, naendelea kukumbusha tu unaweza kunifuatilia katika platform zangu katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter. Na wakubali sana wanangu wa TikTok, au sio? Lakini usisahau kuna YouTube channel yetu ya Come TV Tanzania. Ingia YouTube tu, andika Come TV Tanzania, utaiona pale, alafu usubscribe, like na kushare. Mambo yanakuwa yamekaa sawa, au sio? Mimi nawakubali sana.
Nikajitahidi sana kwenye social projects kama mlikuwa mnaijua Damu Yangu Kizazi Changu, na project yangu ikaweza kuingia top 10 kwenye project 112 duniani. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kusema nahisi nilivyo invest kwenye project imelipa na nimeirudisha Tanzania kwenye majina yanayotajwa kwenye zile nafasi za top something.